Kila mmoja aliyepata fursa ya kuzungumza alimtaka Kalonzo Musyoka kufikiria na kutafuta uhusiano huku wote wakijipanga kwa uchaguzi wa mwaka 2022.
Kalonzo, sisi tunakuheshimu kama kingpin ya Ukambani, kama party leader ya Wiper, lakini nataka ujue kuwa unatapeliwa.
Kwa rafiki yangu Sonko, wacha kupoteza muda. Hiyo laini unapitia sijui kuambia nani nani nani, chukua Wakamba wapeleke kwa serikali. Kama hauwapeleki kwa serikali, sioni nani atawapeleka.
If somebody wants to approach Stephen Kalonzo Musyoka Senior Counsel, approach him with respect. Hii maneno ya kutumia watu kama hawa kuja kututukana hapa Deputy President inaharibu maneno.
I don't know how you can come here and claim to know the leader of Ukambani when you are an outsider. Sonko mwenyewe amesema kiongozi wa Wakamba ni nani, na wewe unaanza kumwekelea maneno ambayo hakusema.
Sisi kama Wakamba tunajua kiongozi wetu anaitwa Stephen Kalonzo Musyoka kabisa, hakuna maneno mengine. Wewe yenyu ya Gatundu mwende mfanye yenyu, ya Kiambu mfanye yenyu, mkae na utajiri wenyu and what you have. Sisi tuacheni na umaskini wetu, tutaishi vile tunaishi.
Baadhi yao walimtaka Kalonzo kuendelea kufanya kazi na Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga, huku wengine wakimtaka Kalonzo Musyoka kutafuta uhusiano mpya na William Ruto.
Mimi nataka kumwambia Kalonzo as one of the leaders in Kenya, kaa pamoja na William Ruto na nani na nani wenye ni leaders wa Kenya, mpange Kenya.
We must have one leader at a time. Kama hapa Ukambani tunajua kiongozi wa Wakamba ni Kalonzo Musyoka. Kama huko kwa Wajaluo tunajua kiongozi wa Wajaluo ni Raila Amolo Odinga. Kama kule kwa Wakalenjin sio Murkomen, ni William Samoei Ruto. Hata sisi Waluhya kiongozi wetu anaitwa Musalia Mudavadi.
Hata hivyo, Kalonzo Musyoka ameshikilia kuwa katika uchaguzi wa mwaka wa 2022 hataunga mkono yoyote, naye atashikilia bendera ya Wiper.
Stephen Kalonzo Musyoka ni kiongozi ambaye tunamtambua. Is a former vice president of the Republic of Kenya. Sasa mimi nasikia nyinyi mnasema mnataka awe mzee wa pande hii. Sasa jameni, si mnamrudisha huyu jamaa nyuma?
This gentleman is not going to carry anybody's bag. This gentleman is not going to deputize anybody. Kwa hivyo mkae mkijua hivyo tu. Siku ile nyingine mnasema ati Kalonzo amekalia lami. Sasa mnasema tushikane mikono. Wacheni bwana. Since when did you realize that Kalonzo is useful? Na mlikuwa mnamtukana, you should stand here and apologize.
Prepare for a straight fight nationally. Because you know I'm not very well known in the Rift Valley. I'm very well known everywhere in this country. Wacha tuache mambo mengi. My brother, prepare. Mundu kumundu, Kalonzo versus Ruto. Going forward.
Kennedy Mureithi, NTV katika kaunti ya Machakos.